Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Na mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu ambacho kinahusiana na habari zilizotrendi kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram.
Ewala.
Wengi tunafahamu kulikuwa kuna michuano inaendelea ya Azam Federation Cup, lakini jana tumeona mabingwa watetezi wameng'olewa.
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Hivi unalizungumziaje hili?
Ngoja kwa wame?
Wameng'olewa jana Simba huko Chamazi.
Okay.
Watoto wale unaambiwa ni wanajeshi, kama unavyojua wale hawakwepeshaki.
Kwenye mtandao wa kijamii msemaji afeje?
Tumeona Haji Sunday Manara ametokwa povu, tunaweza kusema ni povu lile.
Ame?
Jana Haji Manara ametokwa povu, ameumizwa. Jamani, kama hamfahamu Haji Manara hajawahi kuumia. Jana ndo kaumizwa na wanajeshi wale Green Warriors.
Yeah. Tumezoea mara nyingi sana ni Haji Manara ni mtu ambaye anazungumza zungumza sana kwenye mitandao ya kijamii. Jana vipi?
Jana bwana Haji Manara jana anakwambia kwamba kilichotokea ni aibu kwao kwa wanasimba.
Yes. Ndio.
Jonas Mkude naona kama amewaingiza wenzie kwenye gari bovu, alikosa penalty.
Jonas Mkude peke yake? Peke yake?
Tumeona Shabalala pia na Jonas Mkude, lakini mwisho
Ehe. Na Mzamiru na amekosa.
la kweli hali mbaya huko mitaa ya Msimbazi.
Kabisa.
Lakini usisahau kwamba wale Green Warriors jana walivaa jezi za kijani, ikawa inaashiria kwamba ni Yanga B na Simba walikuwa wakicheza jana.
Ehe. Jangwani. Kama ilikuwa kama inawapa pressure. Okay.
Basi tukiachana na hivyo, watu walipenda kusikia nukuu ya Haji Manara aliongea nini kwenye picha ambayo aliposti Instagram leo.
Okay. Kuna maneno ameandika.
Kuna maneno ambayo maneno kuntu Haji Manara aliandika katika picha hiyo akionyeshwa kuumizwa na timu yake kutolewa kwenye mashindano ya Azam Federation Cup, ambao mechi hile bwana, mechi moja umetoka, one mistake one goal.
Wacha Kabisa, yani kwamba ukishapigwa huna cha kusubiri. Wacha niwasomee alichokiandika.
Timu 64 ziko, kumbuka. Kwa hiyo jana Simba ametoka, bingwa mtetezi amefanyaje? Ametoka. Kwa hiyo kama unatazama kipindi hiki,
Hivi Green ligi kuu ni daraja la ngapi?
hapana, wale wawapo ligi kuu wale sijawahi kuwasikia
Daraja. Kwa hiyo Simba ametolewa na timu ya daraja la kwanza.
bwana. Unaambiwa mpira hauna formula.
Basi wacha tuwasomee habari ambayo Haji Manara ameiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Haji Manara.
Basi kwenye ukurasa wake Haji Manara wa Instagram ameposti kikosi cha Simba na baadhi ya maneno caption ambayo ameiandika kwa chini hapo, na yenyewe inasomeka kwamba shame, aibu, fedhea haivumiliki, tumewakera fans wetu zaidi ya 20 millions. Nimeumia kuliko siku zote toka nimeanza kazi Simba, aibu ya mwaka.
Hayo ni maneno kuntu ya Haji Manara jamani. Mimi niwape pole tu mafansi wa Simba, pia nimpe pole ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara. Kama namuona, yani kama namuona hapa nilipo, yani kafili jinsi gani ataongea.
Kabisa. Amekuwa baridi, amepoa sasa hivi, amepoa.
Hey, kuna sakata lingine, mchezaji alioandika barua kutaka kuachana na timu ya Yanga. Hebu niambie hili limekuja kivipi yani?
Ni kuna habari ambayo habari ambayo ipo kwa sasa hivi ni beki wa Yanga Haji Mwinyi ameandikia barua klabu yake ya Yanga anataka kuondoka kwa sababu ya kukaa benchi. Kwa hiyo yeye ameona kwamba hawezi kukaa benchi, na ukumbuke katika mashindano ya CECAFA Haji Mwinyi amefanya vizuri sana pale nchini Kenya, na kuna klabu ambayo inasemekana inamhitaji.
Kwa hiyo inaelekea kwamba tayari ameshapata dili nono la kwenda kupiga. Inasemekana jamani, hatujasema amepata, inasemekana. Sisi tunanukuu.
Inasemekana.
Basi tukiachana na hiyo habari ya kibongo hapa, tuendelee.
Yes.
Kuna El Clasico.
Leo wanasema kwamba wapenzi wanaopenda burudani ya mpira, wapenda soka, leo ndani ya dakika 90 dunia inasimama.
Leo kuna mchezo wakati wa soka, mpira, dunia inasimama pale Madrid, Hispania.
Ya El Clasico. Barcelona versus
Lakini tumeona kwenye hii michuano Real Madrid wana rekodi nzuri kweli.
dhidi ya Barcelona
Yeah, wana rekodi nzuri kwa sababu tumeona tayari wale wameshinda magoli 399.
wakiwa katika uwanja wa Bernabeu.
Ya, afu ukiangalia kuna leo gazeti fulani limeandika kuhusiana na rekodi ambazo hizi ni nzuri. Kwa pale leo tunaona Zinedine Zidane akifuana na Ernesto Valverde yule pale.
Yes. Yeah. Kwa hiyo wewe karata yako unairusha kwa nani?
Akachimbika.
Barcelona, Real Madrid. Unampa nani?
Bwana, mimi karata yangu mimi Cristiano Ronaldo.
Yes, unampa Ronaldo, unampa Messi. Mimi shilingi yangu inasimama kwa Messi. Itakuwaje? Basi tusubiri mtanangeu saa 1 pale.
Basi tusubirie.
Mimi naona mpaka kufikia hapa kwa mawili matatu ambayo tumeyapata kwenye mitandao ya kijamii, tutakuwa tumefikia ukomo kwa siku ya leo.
Yes. Ndio. Hatuna la ziada tuseme.
Lakini kama kutakuwa kuna la ziada, usisahau kama Shutikali TV tunakupa uhondo wote unaopatikana kule Instagram na kwa muda mwafaka kabisa.
Yes. Ndio.
Lakini pia usiache kutembelea tovuti yetu ambayo ni shutikali.co.tz, mitandao ya kijamii
Facebook na Twitter kwa jina la Shutikali.
pia Instagram shutikali_tz. Nawaambia wote mnaotumia YouTube msisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tunatumia Shutikali TV. Mchezo ni furaha, unatukutanisha pamoja.
Nje ya kamera?
Nje ya kamera pale tunamwona Konde Boy.
Yes.
Ukimtafuta Instagram bwana, ukiandika C ile pale, ukiandika C ya Konde Boy utamwona Konde Boy wetu ambaye anatufanya sisi tunaonekana vizuri kabisa.
Yes.
Na usisahau kama wewe unataka kuwa piga picha kali za kuposti.
Kabisa. Kabisa ni kung'ae.
Siku hizi watu wametoka kwenye ulimwengu wa techno.
Siku hizi hatutumii picha za kawaida.
Sasa hivi wapo kwenye mambo ya iPhone 7. Kwa hiyo ukitaka kitu cha iPhone 7 unamtafuta Konde Boy, picha kali kabisa unapiga, unatoka na wewe katika nachuro yako ambayo umeonekana.
Yes. Kabisa.
Basi usisahau kama ulikuwa na mimi, kama ulikuwa na sisi, mimi ni Domina Kinyaia na mwenzangu ni
David Felician.